Baba, eh, baba, baba, eh, baba, baba, eh.
Niache kutumia dawa za moyo. Nikaacha siku hiyo hiyo mpaka leo. Namshukuru Mungu wa baba yangu Amos ambaye anaendelea kunitetea, kunipigania, sijaumwa mpaka leo. Namtukuza Mungu wa baba yangu. Asifiwe. Haleluya kanisa. Mimi napenda kumshukuru Mungu, ameniponya. Nilikuwa naumwa ugonjwa wa moyo toka mwaka juzi nayofika hapa Ubaruku, nikaanza kuumwa ugonjwa wa moyo, nikaenda Lujewa, wakaniambia moyo umetanuka na mirija inayosukuma damu kwenda kwenye moyo imeziba. Namshukuru Mungu, namshukuru mama yangu kipenzi ambaye aliniongoza sala ya toba tarehe 7 mwezi wa 10, tarehe 13 ndio nikaanza kusali kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda Iringa mwezi wa 12, japo kulikuwa kuna upinzani na mume wangu, akaniambia hivi, umeshapona moyo, sitaki uende huko Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu pamoja na mzee wa kanisa ni shahidi. Siku tuliopanga kusema tunaenda Iringa, mume wangu alinizuia. Asubuhi ndo ananiambia jiandae uende Iringa. Mzee wa kanisa anafika ananibeba tunaenda Iringa. Nilipofika kwa baba, nakushukuru baba, aliniombea akaniambia ile tarehe iwe kwa Iringa niache kutumia dawa za moyo. Nikaacha siku hiyo hiyo mpaka leo. Namshukuru Mungu wa baba yangu Amos ambaye anaendelea kunitetea, kunipigania, sijaumwa mpaka leo. Namtukuza Mungu wa baba yangu, sina cha kukupa baba, ila nasema nashukuru. Amen.
Mungu amekutendea nini?
Nikaenda toilet, nikajisikia kuharisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoe ushuhuda Mungu aliyenitendea. Nilikuwa naumwa kiuno, nilipofika hapa kanisani, mtumishi wa Mungu aliniombea. Nilipotoka hapa nikaenda nyumbani, nikajisikia tumbo kuharisha. Nikaenda toilet, nikajisikia kuharisha. Toka hapo tumbo likakata.
Picha ilienda ya huyu mtu Iringa.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona mmepoa? Mimi nashukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa, kwa sababu mahali ambapo nilikuwa naelekea kupotea kabisa. Ulevi si ulevi, bali nilikuwa cha pombe. Ila kupitia neno la Mungu nashukuru mama kwa kuniokoa. Yaani umehangaika sana juu yangu. Yaani mara muda mwingine nikutukane japo mke wangu alikuwa kuambia. Ila leo nafunguka kutoka moyoni. Jina la Bwana Mungu akuinue zaidi. Amina.
Haleluya. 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 Wewe ambao hujaelewa kitu ambacho amekisema utakielewa. Hata kama mume wako ananitukana, mwambie tukana tu. Na saa nyingine naweza siniambie, lakini nikifika mlangoni pako nasema leo nitaishia hapa na narudi nyumbani. Lakini kwa kukanyaga ile madhabahu au kukanyaga mlangoni mwake, kuna kitu nimefika pale nimetamka. Tumehangaika sana baba, baba shahidi, jamani huyu mtu sio mimi niliyofanya. Picha ilienda ya huyu mtu Iringa. Watu tunawaambia kwenye kongamano, nendeni kwenye kongamano, unasema mume wangu ananikataza. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho kilifanyika upinzani kama siku ambayo tunaipeleka picha ya yule mtumishi wa Mungu. Akaenda kuiombea baba madhabahuni. Picha yake ilibebwa, Mbarali ikapelekwa Iringa. Mpaka sasa nadhani itakuwepo madhabahuni baba. Huyu mtu alikuwa anakunywa pombe, analewa, lakini baba kaikamata ile picha kaitamka, huyu mtu ninamfunga kwenye ile madhabahu ya Bible Church Mbarali. Mpaka leo yupo kwenye hii madhabahu. Mpaka leo namtukuza Mungu kwa ajili yake sana. Naibeba sana hii huduma. Na kila kona baba ulipokuwa unatembea unapita, huyu alikuwa anaingia online kila wakati anasema sikubali nilale pasipo kumjua baba leo yuko wapi huyu kijana. Baba anainyonya roho yako vibaya mno. Kwa nataka nikwambie wewe ambao unateseka, unalia, unafanyaje? Yupo baba yetu pale. Chukua kitu chochote cha mume wako ambacho kinakusumbua, yani unakuta jambo zito. Yupo pale mtu. Haleluya.
Kuna vitu vinatembea kuanzia miguuni, miguu inakufa ganzi mpaka hapa. Nishukuru Mungu, asante sana kwa baba aliyeniponya.
Amina.
Mimi nilikuwa kuna vitu vinatembea miguuni.
Amina.
Nafikiri mama huyu ni shahidi, mara nyingi sana alikuwa anakuja kuniombea.
Lakini nashukuru kwa jana nilivyokuja.